People will be arrested because we must maintain law and order.
Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kubalu?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na mzima kama kigongo. Mtazamaji, ni mengi yanayozidi kuendelea hapa nchini Kenya, huku aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiweza kupatwa na habari mbaya. Na mtazamaji, kabla nikufafanulie ni nini haswa kimeweza kumweka Gachagua mahala pabaya na huenda mtazamaji akaweza kupelekwa mahakamani. Mtazamaji, iwapo ni mara yako ya kwanza, weza kuungana nasi hapa ndani ya Tany Digital kwa kubonyeza alama iliyo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe. Na kwa wale wote wanaozidi kujumuika hapa ndani ya mtandao wetu wa YouTube, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Mpenzi mtazamaji, fahamu kwamba baadhi ya wanamuziki mashuhuri kutoka eneo la Mount Kenya waliweza kukusanyika pale katika maeneo ya Karen jijini Nairobi. Naam, mtazamaji, kuna jambo ambalo Wakenya wameweza kugundua kwamba Rais William Ruto anafanya kila awezacho ama kila atakacho ili kuweza kupasha moto kampeni zake za mwaka wa 2027. Fahamu kwamba wanamuziki hawa waliweza kualikwa na huyu anayejiita Money Bags, Mr. Money Bags. Na mtazamaji, baadhi ya viongozi waliohudhuria ni naibu wa rais wa sasa hivi ambaye ni Bwana Kithure Kindiki. Na mtazamaji, Gachagua ameweza kufichua siri kusema kwamba Mr. Moneybags aliweza kuwapa wasanii hao kila mtu shilingi 50,000 na mtazamaji kuweza kuambia kwamba waweze kuuza sera za nchi ya Kenya na kuendeleza kampeni za Rais William Ruto, ikiwemo kuweza kusema yafuatayo kwamba SHA inaendelea kufanya kazi kama kawaida, masomo yanaendelea kama kawaida. Yaani mtazamaji, wanamuziki hawa waliweza kuhongwa ili waweze kutoa support kwa serikali, kusema kwamba serikali inafanya kazi jinsi ambavyo inafaa. Na mtazamaji, Bwana Rigathi Gachagua ameweza kusema mambo ambayo yameweza kutikisa nchi, huku wengi wakisema kwamba kwa upande wa Gachagua anasema ukweli, lakini mtazamaji, serikali imeweza kumtaka aweze kujiwasilisha mbele ya mahakama ili kuweza kusema ni mambo gani hayo anayoyasema ambayo ni ya uongo. Mtazamaji, baadhi ya wanamuziki ambao wameweza kujipata katika mzozo huu wa kisiasa ni pamoja na Bwana Samidoh ambaye ni mwanamuziki mashuhuri ambaye ameweza mtazamaji kujiestablish katika mfumo wa kidijitali na kuweza kutumbuiza mamilioni ya Wakenya. Wa pili mtazamaji ni mmojawapo wa DJs ambaye ni maarufu pia kwa jina la DJ Faxto. Mwingine mtazamaji ni mwimbaji mashuhuri Kiragu Muraya. Mwingine mtazamaji ni Ben Gitai. Tunafahamu kwamba majina haya ni mmojawapo ya wale watu mashuhuri zaidi wa kuimba nyimbo za Mugithi. Na mtazamaji, Mugithi ni mojawapo ya zile nyimbo ambazo zinaheshimika sana hapa nchini. Na mwingine mtazamaji ni pamoja na Sammy Irungu na wengineo. Fahamu kwamba mtazamaji, sura ama wanamuziki hawa ni baadhi ya wale watu ambao mtazamaji wameshikilia the music industry ya Kenya. Ikikuja ni kwa maswala ya Mugithi. Na wanamuziki hawa karibu wote ni kutoka eneo la Mount Kenya. Nafahamu kwamba Bwana Kindiki aliweza kuwaita katika mji wa eneo la Karen ili kuweza kupasha sera za serikali ama kuweza kuendeleza sera za serikali. Na mtazamaji, Bwana Rigathi Gachagua hakuachwa nyuma. Aliweza kutoa hotuba ambayo iliweza kuchukuliwa na uzito mkali zaidi, kusema kwamba wanamuziki hao waliweza kulipwa ili waweze kuwasaliti Wakenya. Na mtazamaji, fahamu kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kuna njaa, wengine wakilalamika kwamba mabarabara hayapitiki, wengine wakilalamika kwamba kumekuwa na ufisadi ama kumekuwa na ongezeko la visa vya ufisadi na visa vya kutekwa nyara kwa wale viongozi wanaojaribu kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, wakiwemo watetezi wa haki na wanasiasa wengine.
Fahamu kwamba yote haya yakizidi kutendeka, Rigathi Gachagua aliweza kutoa taarifa na onyo kusema kwamba ameweza kuongea na wazee kutoka eneo la Mount Kenya, na iwapo wanamuziki hawa hawataweza kuomba msamaha kwa kile anachokisema kwamba ni usaliti, hivyo basi wale wa Kenya ambao wameweza kusubscribe katika mifumo ya kidijitali kama vile YouTube, Facebook, TikTok waweze kuunsubscribe. Na hivyo basi mtazamaji, hii ni pigo kubwa kwa baadhi ya wanamuziki. Tunafahamu kwamba kuna mmoja ya wanamuziki hao mtazamaji, ambao wafuasi wake wa mtandao wa YouTube waliweza kutoka 500,000 na 50,000 mpaka 36,000, jambo ambalo mtazamaji ni maajabu, wakisema kwamba Gachagua ana uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa katika siasa za nchi ya Kenya, hususan eneo la Mount Kenya ambalo mtazamaji liliweza kumpatia Rais William Ruto kura nyingi zaidi. Mtazamaji, kabla nifululize, nataka niweze kukuchezea kanda hii mambo ambayo Bwana Gachagua aliweza kusema katika mkutano wake, huku akiwaonya wanamuziki wenye tamaa ambao waliweza kulipwa ili kuweza kusaliti wa Kenya.
Wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze hawa wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuache kusikiza nyimbo zao.
Mtazamaji, ni kinaya kwa wanamuziki hawa kuweza kusupport serikali ilhali wa Kenya wanaumia, ilhali wa Kenya wanalala njaa, ilhali wa Kenya wanalalamikia hali mbaya ya masomo na hali mbaya ya mambo ambayo ama yale zile basic needs kwa ufupi. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha, huku Gachagua akijaribu kuambia Wakenya kwamba watu hawa ndio wasaliti wanaotumika ili kuweza kupasha kampeni za Rais William Ruto mwaka 2027. Fahamu kwamba mtazamaji, kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua na Rais William Ruto, huku wakionekana kurushiana cheche za maneno. Fahamu kwamba mtazamaji, siku chache zilizopita Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuzindua chama chake cha DCP na akasema kwamba DCP itakuwa kiboko ya Rais William Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Na mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba siku ambayo Bwana Gachagua alikuwa na launch party yake ya DCP, wahuni waliweza kutumwa ili waweze kuwatawanyisha watu. Hayo bado. Mtazamaji, hivi majuzi tena Rigathi Gachagua alikuwa katika kaunti ya Kakamega ili kuweza kuuza sera zake na kufanya chama chake kiweze kuwa maarufu nchini. Cha kushangaza ni kwamba polisi waliweza kuwatawanyisha watu ambao walikuwa wamejumuika katika mkutano huo, huku Wakenya wakijiuliza kuna ubaya gani Bwana Gachagua akiweza kuunda chama chake ili aweze kupasha kampeni zake katika uchaguzi ujao. Wengine wakajiuliza ni kwa nini Rais William Ruto anatuma polisi ili waweze kuwatawanyisha wananchi walio kuja pamoja kwa amani ili kuweza kumsikiliza Bwana Rigathi Gachagua. Wengi wakasema kwamba ni huenda Rais William Ruto ameweza kuogopa kwamba mwaka 2027 Bwana Rigathi Gachagua atakuwa na umaarufu mkubwa zaidi kumliko. Fahamu kwamba pindi tu ya Gachagua kuweza kubanduliwa kama naibu wa rais, aliweza kujitosa kwa ground, walivyosema watu, fika kwa ground ujionee, na kuweza kupatana na watu na kuweza kuongea na wananchi. Lakini mtazamaji, mambo hayajakuwa sawa tangu Bwana Rigathi Gachagua alipozindua chama chake. Fahamu kwamba kila siku baada ya nyingine tuna kwamba mahala popote ambapo Gachagua anaenda kuna tumwa wahuni ili kuweza kuwatawanyisha watu ama watu wanalipwa ili waweze kuleta mvurugo katika mikutano hiyo. Mtazamaji, fahamu kwamba baada ya Bwana Gachagua kuweza kusema kwamba hawa wanamuziki walio fika pale katika maeneo ya Karen ili kuweza kupatana na DP Kithure Kindiki pamoja na wale watu wa vyeo vya juu katika serikali ya Rais William Ruto, ameweza kuwapa onyo na kusema kwamba iwapo hawataweza kuomba msamaha, mtazamaji, basi wasiweze kupatwa katika ama wasiweze kupewa chance kuweza kuperform katika zile clubs ama katika zile events wanavyopewa kazi hawa wanamuziki ili waweze kutumbuiza Wakenya. Na hivyo basi Wakenya wameweza kuambiwa kwamba waweze kuwakataa kabisa wanamuziki hawa pamoja na wale wote ambao wanazidi kushabikia serikali yake Rais William Ruto. Fahamu kwamba mtazamaji, hapa ni Tany Digital, tunakupa habari za kina. Hapa ni zaidi ya maabara ya utafiti na uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Iwapo ni mara yako ya kwanza mtazamaji, weza kuungana nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe. Uwe na wakati mwema mtazamaji wetu.